Na wakati huo huo, seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi anaitaka serikali kuahirisha utekelezaji wa asilimia 16 ya ushuru wa ziada unaotozwa bidhaa za petroli ambao umesababisha ongezeko kubwa la bei ya mafuta nchini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Seneta Moi ametaka serikali kutafuta mbinu mbadala za kukusanya kodi baada ya kuwaekea Kenya mzigo. Amesema ongezeko la bei la mafuta litaongeza gharama ya maisha ya Wakenya wengi baada ya utekelezaji wa sheria hiyo. Sasa bei ya mafuta ya petroli mjini Mombasa ni shilingi 124 na senti 49, huku mjini Nairobi mafuta hayo yakiuzwa kwa shilingi 127 na senti 80. Nako mjini Mandera mafuta ya petroli yanauzwa kwa shilingi 141 na senti 6 kwa lita.